Mwanzoni hatukuwa na taarifa yoyote kwamba kungetokea vurugu au mazingira ya kuhatarisha amani kwenye eneo letu. Lakini asubuhi ya leo kutokana na taarifa zetu ambazo kutokana na watu wetu ambao walituletea taarifa za uhakika kwamba baada ya CUF kuhama viongozi kuingia ACT Wazalendo, kuna kundi ambalo lilibaki likiwa linaendelea na chama, lakini katika transition hiyo ya watu kuondoka CUF kwenda ACT kulitokea uharibifu wa samani na ofisi za CUF. Bendera zilichomwa, lakini pia kulikuwa na samani za ofisi ziliharibiwa. Kwa hiyo baada ya wale kugundua kwamba ACT Wazalendo wanakuja kufanya shughuli zao hapa, wakajiorganize. Wakasema sasa na sisi ndio muda wetu wa kulipiza kisasi. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, jeshi la polisi ambalo lina dhamana ya kuhakikisha utulivu na amani kwenye eneo lisingeacha hali hiyo iendelee. Kwa hiyo ndio maana tukazuia na tumesitisha mpaka hali itakapotengamaa. Kama hali ikiwa nzuri, basi wataendelea na shughuli zao. Sisi kinachodictate utendaji wetu wa kazi ni mazingira. Kama kuna mazingira ambayo tunaona kabisa ni hatarishi, hatuwezi kuruhusu. Kama mazingira yanaruhusu, basi wataendelea na shughuli zao, lakini kama mazingira yanaendelea kuwa ya tete, watu wanadai kwamba kuna watu wanajipanga kufanya vurugu, kwa hiyo hatutaruhusu. Sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba eneo letu linakuwa shwari, hakuna migogoro inayoashiria uvunjifu wa amani. Jeshi la polisi lipo kwa ajili ya watu wote, na kitu chochote kikiharibika, amani ikitoweka, ni sisi ndio tutakaonyoshewa vidole, na sisi hatutakubali kunyoshewa vidole kwa sababu wajibu wa kuhakikisha kwamba eneo ni tulivu ni la kwetu. Wajibu wa jeshi la polisi ni kuhakikisha eneo linakuwa salama. Kama kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, hatuwezi kuachia. Wao wanaweza kasema hivyo kwa sababu wanataka kutetea upande wao, lakini sisi tunaona mazingira hayaruhusu, na ndicho tulichokifanya, kuzuia kwa muda, sio kwamba tumezuia moja kwa moja. Hali ikiruhusu wataendelea na shughuli zao.